Ndo ambako kila asubuhi lazima kaje, mzee umeamkaje? Mzee kuko salama? Mzee kuna taarifa hii, mzee kuna tukio hili, mzee kuna jambo hili pale, naomba iwe hivi, nimepata taarifa hii, usimame. Huyu mtoto huyu kimsingi haikuwa kwangu tu, huyu kijana watu wote wanaoonewa gerezani ilikuwa ndio kimbilio. Watu wote wanaoonewa gerezani ilikuwa ndio kimbilio, kwa sababu kenyewe kakinyosha mkono kwenye mkutano, hakaogopi pana kantimbo, hakaogopi pana mkuu wa gereza. Yaani kalikuwa kuna mapungufu, chakula akiliwi, kuna bajeti inaandikwa ya uongo, akipatikani malazi, sehemu ya kulala ni mbaya. Mkuda kinyosha ta basi mkuu wa gereza ama jamii wakuu walioko humo wanajua panaenda kupigwa katikati, panapasuliwa. Niachane nayo mengine yote yote hayo 9, 10. Huyu kijana ukisikia egemeo na tegemeo na nguzo, huyu kijana ilikuwa nguzo, ilikuwa nguzo. Yaani kuna vijana walikuwa wanazungumza, mnasema mzee, sisi ni wahalifu, akiwemo sisi tumewahi kufanya uhalifu, lakini wewe umeonewa, wewe haiwezekani. Yeye alikuwa anasema tukio ile ambayo nimefungwa mimi, ili hapana, huku sikuhusika, ila kule nyuma kama ilivyo mtu yoyote, hata hapa kanisani, hata hapa kanisani, hata kama wanasema jinai haiozi, lakini hakuna hata waziri, mbunge, rais ambaye hajawahi kufanya mambo mabaya. Kule nyuma kweli watu wote tumewahi kufanya, na ndio maana mpaka leo mimi simchochee huyo aendelee kufanya mabaya. Mimi namchochea ikiwezekana, geuka, ishi vizuri, fanya vizuri, mafanikio na mazuri yote yako katika mema utakayofanya. Kwa hiyo mmoja tena anasema sisi tumewahi kufanya uhalifu, lakini wewe umeonewa. Wakufa wakuuawa ni sisi, mchungaji. Kama nataka kuua watu, watu waniue mimi. Wakuuawa ni sisi, sio wewe. Wewe wakikuua wakuue kwa siri. Siku nawekwa PC ambayo ndo ningefia hapo. Huyu kijana ndo mmoja ambaye aliweka PC. Sababu anawekwa PC, alinikingia kifua huyu mtoto. PC ni punishment cell, sehemu ya mateso. Huyu kijana akiwa anafahamu hila na makusudi ya kwamba wanataka kunisulubisha, huyu kijana katikati ya mkutano alitokea akasimama hivi. Akasema, tumesema wewe mkuu unasemaje? Akasema hapana, hapa ni maonezi tu. Ili jambo ni sawa, liko sawa sawa, ndio lilivyo. Hapa mengine mnachotaka kufanya ni maonezi tu. Kesho yake baada ya siku kadhaa, huyu kijana akaitwa. Akaitwa na mimi kwa sababu sasa ninayetafutwa ni mimi. Nikaitwa pale nipeleke kijana akasema yale niliyosema ndio yale yale. Vile nilivyosema ndio vile vile. Wakasema Mkude, ngoja tukuonyeshe mfano. Mimi aliyenikingia kifua, nadhani alifahamu na yeye. Aliyenikingia kifua, nilipokwenda pale nikasema naombeni mnisamehe ikiwa pana kosa lolote. Ila aliye tayari aliyenikingia kifua, yeye amesema nililosema ni lenyewe. Aliyenikingia kifua nikamruka nikasema naombeni mnisamehe kama kuna kosa lolote. Ila mimi nilijua kwamba nataka nipate chance moja tu nimwambie mke wangu linalotaka kunipata. Kwa niliamua kwa mjinga kwa sababu nilijua ningepotea kizembe sana siku ile. Yaani ningekuja gerezani katika mazingira ambayo hamuelewi chochote. Kwa mimi nikaamua kwa mpole. Huyu mtoto huyu akakamatwa, anafika wanapelekwa pale kwa sababu anajua hajakosa chochote. Kisa hicho nimekiandika kwenye kitabu cha gerezani. Hakukosa chochote katika ndio yasema. Wakafika mara akasema, Mkude, yaani kwa nini unafanya hivi? Akasema kwanza adhabu mnayoniambia mnanipa kwa wiki mbili ni ndogo. Nipeni miezi miwili. Nilazeni pisimu miezi miwili.
Wakampiga biti mbele za watu wote, vua nguo zote. Akavua nguo zote, uchi wa mnyama. Wakamwaga maji kwenye chumba cha baridi, wasema mkute ingia huko. Akaingia. Huyu sitamuonea haya, sitamuonea huyu kijana, hata kama baada ya kusema haya tu hapa hapa naanza kuchukuliwa hatua nyingine, na ichukuliwe. Sitamuonea haya huyu. Hakunionea haya mbele za watu, simuonei haya mbele za watu na mbele za Jehova aliye hai. Kifupi, najua kuna kamera za rekodi hapa. Kifupi pale mimi sikukosa. Mkuu wa gereza aliyokuwa anaitwa Kangula, sikukosa. Aliwahi kunitokea akasema, mchungaji, kama kuna jambo linatembea chini kwa chini uniletee, ila mimi nikiongea na wewe moja kwa moja wataona ni kama kuna namna na kubeba. Niletee kwa njia yoyote ambayo watu hawatajua umeniletea. Mimi nikaona wafungwa wanalalamikia kwamba misaada inaletwa hapa hatugawiwi. Sasa hivi tutaandika barua iende kwa rais au kwa waziri. Akija kiongozi yoyote hapa tutasema. Mimi kuona hilo. Na jambo la pili walikuwa wanalalamikia wafungwa na maskari, sema Kangula akifika hapa badala aanze kusema point, anazunguka sana, tunachoka. Mimi nikimjua ni rafiki. Kangula alishawahi kuja kuhubiri hapa, yote tutakayemchukulia hatua. Tarehe moja, ile ile tarehe moja anayokuja hapa ndio tarehe anayotaka kunisulubisha. Tarehe 6 yake alitaka kunisulubisha kwa sababu ya barua hiyo. Tarehe 1 mwezi wa kwanza alikuja Kangula hapa kuhubiri. Mimi Kangula alikuwa kama rafiki yangu. Kwa hiyo mimi nilimwandikia barua kama rafiki kwamba ndugu, wafungwa wanalalamikia kwamba misaada inayoletwa hapa haiwafikii, eti watakushtaki wakati wowote. Ni kweli wanaweza wasiwe na la kukufanya hata wakishtaki, lakini itakuwa laana. Wewe kama Mkristo mhubiri, mimi nimekuwa kwa mhubiri, hebu watendee watu hawa, watendee sawa na neno la Mungu inavyotaka. Na hili lingine la kwamba unapoanza kuongea unazunguka sana, watu wanachoka. Hebu anza kunyoka moja kwa moja kwenye pointi. Huyu kijana kwa kuwa nilijua ni defender, nilimwambia juu ya ile barua. Kwa Kangula anafika kwenye mkutano wa wafungwa na mahabusu, badala asome barua imeandikwa na Mbarikiwa kuja kwangu, anaanza kuipindua, anaisoma tofauti. Anasema barua imeandikwa kwa RPO na mkuu wa gereza. Barua walioandika wafungwa wanalalamikia 1 2 3 1 2 3, wafungwa kwa wanapiga kelele. Aliyeandika barua hiyo asulubiwe. Anayetuingia sisi kwenye shida, mnataka waje KM watupiga hapa waseme tunalalamikia vitu ambavyo sio. Wafungwa kwa wanapiga kelele, asulubiwe, asulubiwe. Maskari yuko pale, wako wengine yuko na mwana mtango, si mtango, mtu fulani anaitwa Mtango yule. Ni mmoja watu waliokuwa wanapasha full time, yani Mbarikiwa na ishi atakayemuua na ishi. Yani kuna maaskari walionyesha moyo mbaya sana, akiwemo yule Mtango. Akasema aliandika tulimjua kwa njia zetu na tutajua tutakachofanya naye. Ni hapo najua nimekuisha. Huyu dogo huyu kijana huyu ndiye aliyeingia akasimama mbele akasema, naomba kabla hamjasoma hii barua, naomba jueni watu wangapi wamelalamika hapa kuhusiana na misaada inayoletwa. Shida sio barua. Yeye hakuitafsiri sasa barua ilivyosomwa, akaitafsiri barua ilivyoandikwa. Akasema shida sio barua, sio barua. Hili linalosema kuhusiana na vyakula, pamelalamika wengi hapa kuhusiana na misaada. Misaada ifike, wamelalamika wengi. Yesu asifiwe. Baada ya mazingira hayo, basi ikaonekana kijana hapa amepata shida, lakini alipoingia PC punishment cell, amevua nguo zote, amekaa mle. Alikuwa tayari. Siku ile nilimwambia hata alipotoka kesho yake. Siku ile sikulala. Nikasema mimi nimelala kwenye kitanda hapa. Kijana aliyenikingia kifua yuko mle, atafia mle. Sikulala. Wote mle nilikuwa nalala walijua niliomba usiku kucha. Usiku kucha.
Niliomba nikasema, wakufa ni mimi Mungu, wakuuawa ni mimi, asiuawe yule mtoto kwa kosa ambalo hajahusika, wakufa ni mimi. Mimi naomba nafasi hii moja tu. Leo ni Jumamosi, kuna kucha, nionane na mke wangu nimwambie, mimi naamini humu gerezani na uawa, lakini vyovyote iwavyo sina jinsi, sikuwa na hatia, kitakachofanyika na kifanyike, sijakosa chochote. Barua niliyoandika Mkangula kama anayo aitoe popote, aiweke wazi, aonyeshe kama niliandika kwa RPO, aionyeshe kama niliandika kwa niaba ya wafungwa, niliandika kama rafiki yangu, aionyeshe popote kama ni kufa na fia hiki. Huku moyo umejiandaa kwamba Jumamosi ikifika nikiona tu na mke wangu na nyie, nikawaambia niko tayari sasa kufa. Asubuhi kwa kuwa nimeomba mpaka saa 11 nikalala hivi. Asubuhi mlango unafunguliwa tu, nakuta Mkude anaingia, mzee wangu amelala. Nilikurupuka pale pale, nilikurupuka pale pale, nikasema Mkude, Mkude, umetoka? Akasema nimetoka, nitoka usiku ule ule, nitoka usiku ule ule. Nikasema I say, ushukuriwe Mungu wa mbingu na nchi, ushukuriwe Mungu wa mbingu na nchi. Sikia, najua haya ninayoyasema hapa ni mambo ambayo yoyote asiyejulikana anaweza akasema, unaona sasa Mbarikiwa anafichua, mimi niko duniani ni taa ya ulimwengu, mimi nipo kufichua mabaya, ni kwa hiyo yamenikuta mabaya, nitabaki na kazi hiyo hapa, simuonee mtu. Sasa pia upande wa pili, namjua Mkude ndio katoka jana, katoka juzi, inaweza ikawa ni kama namhatarisha, lakini kwa Mkude ninayemjua, kwa Mkude ninayemjua yote sawa. Naomba microphone, naomba microphone, aongee analoliweza. Wasiojulikana watakao kuwa wamejua, wamejua, nikijua limemzidi. Watakao kuwa wameona haya yatawatosha, ambao hawajaona basi wengine tutajua jinsi ya kufikia. Mkude, sema lolote kijana wangu, sema lolote.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kabla ya yote, naomba mwenye Biblia afungue Warumi sura 15 mstari wa kwanza.
Hivyo hivyo unavyomuona ndio alivyokuwa na challenge hata gerezani. Hivyo hivyo kila asariki, kila anapo challenge kitu fulani lazima asome, na huo mstari anaousoma huo nimesahau tu kusoma miaka yote, lakini mstari fulani mkubwa sana.
Warumi sura ya 15 mstari wa kwanza.
Warumi 15 mstari wa kwanza uko peupe kabisa, lakini wewe ona unavyoongea.
Warumi sura ya 15 mstari wa kwanza anasema, basi imetupasa sisi tulio na nguvu kuchukua udhaifu wao wasio na nguvu, wala haitupasi kujipendeza wenyewe.
Inasemaje?
Niendelee.
Ishia, unasikia? Tulio na nguvu tuchukue udhaifu wa wasio na nini, wala tusijipendeze wenyewe. Ni mstari wake aliosomaga siku ya kwanza. Ilibidi mtafute wewe kijana, umeokoka wewe. Nikasema wewe huu ndani na ufalme, endelea baba, endelea.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naweza nikasema hii kauli nairudia tena. Huwa siamini imani katika mikusanyiko ya watu, na imani katika moyo, lakini naamini yoyote anayepitia maumivu ya mwanadamu mwenzake, huo ndio binadamu.
Amen. Amen.
Nimetoka Kyela hivi mnavyoniona, toka nimetoka gerezani sijapumzika.
Ndio.
Yaani hapa naongea tu pengine na usingizi, sijapumzika. Jana nilikuwa hapa nikamwambia mzee nina safari, so siwezi kuja, anyway nitakufanyia labda hata surprise. Nimeenda Kyela, nimeenda Kyela ilikuwa mida saa 10.
Ndio, usogeze maiki mdomoni. Najua hujaizoea sana.
Nimeenda mida saa 10.
Ulizoea ya gerezani tu. Ya gerezani ndio ulikuwa unaongea full time inakuwa inasikika. Hebu na hili utusaidie. Iweke mdomoni muda wote.
Sawa.
Kwa sababu kuna watu wale ukiona wale wamekaa kule wako mitandaoni nchi mbalimbali, mikoa mbalimbali. Inabidi wasikie.
Lakini nilipofika maeneo ya hapa namba 1,
Ndio.
Kulitokea ajali kubwa sana jana.
Ndio.
Kuna lori la mahindi likaa limeanguka, hivyo kuna watu sijui mmoja wawili wamepoteza maisha. Kwa hiyo tulikaa pale muda mrefu sana. Hadi naingia Kyela, kata ya Ipinda, nimeingia mida.